Sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika muswada wa marekebisho ya sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, marekebisho haya kimsingi yamekuja kuondoa mapungufu ambayo yalijitokeza katika utekelezaji wa sheria hii ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Na kimsingi masharti yaliyokuwepo kwenye sheria ile kwa kiwango kikubwa yaliweza kuathiri ushiriki wa sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo kwa utaratibu wa ubia. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye ukurasa wa Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kwenye ukurasa 13 wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 18B5 ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025 inasema kwamba CCM itaielekeza serikali kuweka sera madhubuti za uchumi ili kuongeza wigo wa upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kutumia mfumo wa ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi, yani Public Private Partnership, PPP. Kwa hiyo kimsingi swala hili ni la kuleta mswada wa kufanya marekebisho kwenye sheria hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, mara nyingi watu huwa wanachanganya kati ya ubinafsishaji na ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, yani privatization na public private partnership. Lakini vitu hivi ni viwili tofauti. Na msingi, kwa mfano tukizungumzia public private partnership, yani ubia huu kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, ni mazingira yake, tuseme serikali ina miradi mingi ya maendeleo ambayo serikali ikisema itumie fedha zake zenyewe itatumia muda mrefu sana, ama inaweza ikaongeza deni la serikali kwa maana ya kutegemea mikopo. Kwa hiyo badala yake, mkakati mbadala, kinachofanyika, miradi ile inatangazwa na wawekezaji wanaweza kuja na mitaji yao, uzoefu wao, wanaweza kuja kuwekeza na utaalamu, wanaweza kuja kuwekeza kwenye ile miradi mahususi kwa ajili ya kutoa huduma. Na miradi hiyo inakuwa inasimamiwa au inaendeshwa na yule mwekezaji, lakini wananchi wanaweza wakawa wanatoa gharama ile ile kwa ajili ya ile huduma ambayo wangetoa kama mradi ule ungekuwa umejengwa na serikali. Na baada ya muda fulani ambapo kwenye mkataba unakuwa umekubaliwa, mradi ule, yule mwekezaji anakuwa amepata faida yake na amerudisha mtaji wake, na ule mradi sasa utakabidhiwa kwa serikali ili uendelee kuendeshwa na serikali. Lakini kwa kipindi hichi chote ule mradi bado unakuwa ni mradi wa umma. Unakuwa hamna hata kipindi kimoja milki ya ule mradi unakuwa umetoka kwenda kwa sekta binafsi. Mradi unakuwa ni mradi, ni mali ya umma. Kwa hiyo hii ni mbinu nzuri sana. Mbinu nzuri sana ya kupata mitaji kwa ajili ya utekelezaji wa miradi yetu. Sasa kwenye sheria ile tuliyokuwa nayo, yani the Public Private Partnership Act tuliyokuwa nayo ambayo sasa hivi tunaifanyia marekebisho, kulikuwa kuna changamoto kadha wa kadha. Ya kwanza kwenye sheria hii, na ukienda kwenye ibara ya 12 ya muswada inazungumzia masuala ya utatuzi wa migogoro. Yani imerekebisha kifungu cha 22, ibara ya 12 ya muswada imeenda kufanya marekebisho kwenye kifungu cha 22 cha sheria. Na sasa hapo mwanzo utatuzi wa migogoro ulikuwa haujatengenezewa sharti ya kwamba mnaweza kutumia mahakama za kimataifa. Lakini kwa marekebisho haya kwenye ibara hii sasa mwekezaji atakuwa ana uhuru zaidi wa kuweza kuwekeza, kwa sababu kwenye utatuzi wa migogoro atakuwa ana haki ya kutumia either sheria za arbitration ya Tanzania au sheria zinazotambulika za arbitration za kimataifa. Hili ni jambo ambalo wawekezaji wengi walikuwa wanatamani kuliona lipo kwenye masharti ya sheria hii. Kwa hiyo ibara hii ya 12 imeenda kuleta hayo marekebisho ambayo kimsingi yatavutia wawekezaji. Lakini pia Kwenye mswada huu ukienda ibara ya 10 ya mswada imeenda kufanya marekebisho kwenye kifungu cha 18A cha sheria hii ya PPP, ambapo imeanzisha na imeweka sharti la yule mbia anayeshinda zabuni ya utekelezaji wa mradi wa PPP aunde kampuni mahususi kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Na msingi wa kifungu hichi au marekebisho haya ni kwamba sasa huyu mwekezaji, kwa sababu atakuwa na kampuni yake, asichanganye mahesabu ya kampuni yake akachanganya na mapato yale yatakayokuwa yanakusanywa kwenye mradi huu wa PPP. Kwa hiyo kimsingi ni kulinda maslahi ya nchi na kulinda mapato yatakayotokana na mradi huu wa PPP. Lakini ukienda tena kwenye ibara ya 9 ya mswada ambayo inaenda kufanya marekebisho kwenye kifungu cha 15 cha sheria, kifungu hichi kinafanya marekebisho na kupunguza yale masharti magumu ya ununuzi wa bia, na hasa kwenye miradi ile ambayo inaibuliwa au inabuniwa na wabia. Kwa sababu miradi kwenye PPP iko miradi aina mbili. Kuna ile solicited ambayo imeibuliwa na serikali, lakini kuna unsolicited ambayo imebuniwa na mbia kutoka kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo sasa kifungu hichi hapo awali kilikuwa kinaweka sharti kwenye ile miradi ambayo imeibuliwa na mwekezaji, yule mwekezaji lazima atoe asilimia 3 ya jumla ya gharama ya ule mradi anaotaka kutekeleza, aitoe kama down payment, kitu ambacho kilikuwa kinapunguza mtaji wa mwekezaji katika kuwekeza kwenye huo mradi. Kwa hiyo masharti ya ibara hii ambayo inaenda kurekebisha kifungu cha 15 imeondoa sharti hilo, lakini pia imeweka masharti marahisi zaidi katika masuala ya manunuzi ya ununuzi wa mbia katika miradi iliyobuniwa na serikali. Kwa hiyo haya mabadiliko yote kimsingi yanaenda kubadilisha sekta hii, eneo hili la PPP, lakini kuvutia wawekezaji kuja kuwekeza katika miradi Tanzania. Ushauri wa jumla kwa serikali, pamoja na marekebisho haya mazuri, naiomba sana serikali iweze kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu kwenye miradi, kwa sababu feasibility study ndio inatengeneza msingi wa wawekezaji kuvutiwa na kuja kuwekeza katika miradi yetu hapa Tanzania.
Asante, asante, asante.
Asante.